Ni Mungu wa urejesho, God of restoration. Yeye ni Mungu anayerejesha kilichopotea. Hautakuwa kama ulivyo. Mungu atakubadilishia maisha kwa jina la Yesu. Ukituona hapa tukuzaliwa hivyo, wala hatujashuka kutoka Ulaya. Mungu ametukarabati katika jina la Yesu. Nasema leo ukikaa na waridi utanukia. Ukikaa na watu wenye hekima na wewe utapata hekima. Ukikaa na watu wenye nguvu na wewe utapata nguvu. Ukikaa na watu matajiri na wewe utapata mpenyo wa utajiri. Kaa karibu na waridi unukie. Nakumbuka wakati tumeokoka na kwanza kanisa hapa shule ya Ushindi, kulikuwa na kanisa moja ilikuwa inaitwa kanisa la Baskeli. Mama sijui atakumbuka. Ilikuwa kanisa la Baskeli na mzee Kibona, mama Kibona. Ilikuwa dada Priska atakuwa nakumbuka. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mchungaji, wazee wa kanisa wote wanauza mchicha mitaani. Sasa kanisa la mchicha, wanapita mchicha mchicha, hakuna kutangaza Yesu. Mchicha mchicha mchicha. Huyu mchungaji kapita kauza. Mtaa mwingine mzee kiongozi, mchicha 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 mchicha, watu wananunua michicha. Lakini sisi tulipokuja, mchungaji alikuwa na gari. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo na watoto wakianza wao kuambukiza magari, kila mtu na gari. Maana ukiwa unasali mahali ambapo ni baskeli, na wewe utaishi hapo. Nani atakuinua? Si wote mmeridhika na baskeli? Si sasa hivi tunawaza ndege. Kwenye magari tumeshapita. Haleluya. Mungu lazima tubariki tupate mpenyo. Haleluya, tupande ndege watu wote wa Mlima wa Moto. Kipita gari ndege moja kiruka watu 10 na wa Mlima wa Moto kwa jina la Yesu. Yakipita madaladala matatu, moja ni la mtu wa Mlima wa Moto kwa jina la Yesu. Yaani kila kitu sisi tutakuwa top, tutakuwa juu, kwa sababu like father, like mother, like son. Bwana asifiwe sana. Like mother, like daughter. Si ndio jamani? Watu wanafananaga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Watu wanamuonaga Rose, yule Rose Rwakatare, wanasema yule ni mdogo wako au yule akasema hapana, yule mwenzenu ndio mtoto wangu, kwa sababu sura zetu zinafanana. Huwezi kuzuia vijukuu hivi na kujaga hapa, mnaona visura vinafanana fanana. Kwa sababu sasa si wako, si damu yako, na wewe ni damu ya Mlima wa Moto, na wewe ni damu ya Mama Rwakatare. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Unaona Wachina hao? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nakuvua koti la aibu. Leo enough is enough. Leo nakuvua koti la umaskini. Leo nakuvua koti la kudharauliwa. Siku moja gari limenasa njiani. Limenasa sasa kule mbele kuna magari mengine, nyuma kuna magari mengine. Akatokea vijana, jamani, hapa kuna njia ya shortcut. Unaona bwana, wamevaa nguo zinatisha. Ukiwaangalia yani vidali nje. Jamani, hapa tutawapeleka hivi hivi. Hata dereva wangu akataka aende. Hapa kwa watu mwenzangu. Huko akienda ukikuniga. Njia ya shortcut kwa. Kwenda mbinguni hakuna shortcut. Kwenda mbinguni ni mbele kwa mbele. Lazima tumtumikie Mungu mbele kwa mbele. Wanakudanganya wanaposema kuna shortcut. Dhambi ni marufuku. Huyo ndio safari ya kwenda mbinguni. Iweni watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Hakuna mahali ambapo wanaruhusu uzini. Tukikwambia umezini unakasirika. Nenda na dhambi yako ya kuzini. Mimi sina mbingu. Mbingu ni ya Mungu. Mungu anasema usisengenye, usiseme uongo, Usimnenee mwenzako mambo mabaya ya uongo. Unasema ukiulizwa, oh, watu wanaambia hakuna mtu untouchable mbele za Mungu. Umetenda dhambi, tutakuonya. Ukikataa kuonya, shauri yako. Nenda kwenye kanisa la watu wanaotenda dhambi, nenda. Lakini sisi tunasema dhambi marufuku. Kama sikukujua ni bahati mbaya, lakini kama nakujua nakuita nikuonye. Wewe ni mwanangu wa kiroho, damu yako itadaiwa mikononi mwangu. Mimi siwezi kupokea dhambi ya mtu mwenyewe nimejinyima. Niache na mume wangu miaka 27, si mtu wa kuolewa jamani, binti kabisa. Lakini nikasema siolewi mimi, Bwana yangu Yesu. Na Mungu amenilinda mpaka sasa hivi mzee. Mnasherehekea hapo, mnasema miaka mingapi? Napuliza mishumaa mpaka nashindwa. Amen, barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Mnanielewa wapendwa jamani? Nataka tu yani twende mstari. Tunafunga funga yetu sio bure. Funga yetu iwe na matunda. Umejinyima kweli siku 21. Jamani kweli funga yetu ishie njiani tu. Si kila mtu angependa kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Uko tayari kurejeshewa? Kurejeshewa kiroho chako kwa jina la Yesu. Ulikuwa ni mtu wa kuomba, mtu wa kulia, mtu wa kukesha. Siku hizi nguvu yote ya kukesha hamna, na nguvu yote ya kufunga haipo. Watu wakisema kufunga yanaingia huku yanatokea huku. Ukifika nyumbani asubuhi gabu gabu, chai jamani, mnakawia. Ah, mama tumefunga. Ah. Mungu tuhurumie. Anawaza mayai na chipsi, anawaza ubwabwa na nyama. Tangu mianza kula tumbo halija kushukuru. Tumbo limekwambia asante hata siku moja. Kila saa njaa, ukila asubuhi mchana njaa, ukila mchana jioni njaa. Tumbo halina shukrani. Mwenye shukrani ni Mungu tu. Jitoe kwa kufunga na kuomba, jitoe kwa mkesha, tufufue viroho vyetu vilivyokufa, tufufue viroho vyetu vilivyojichanganya. Kanisani siku hizi kuna machotara wa kiroho, nusu weupe nusu weusi, nusu lokole na nusu dunia. Mtu chotara sinamjua, alizaliwa na mzungu au labda muhindi alafu na Mswahili, nakuta pia kala yake inakuwa tofauti, si ndio? Sasa imeingia kanisani, wamechukua udunia kidogo na uroho kidogo, imebaki pamia tu mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu apendi tuwe watermelon. Watermelon ndani nyekundu, nje kijani, haitakiwi. Bwana asifiwe sana. Natakiwa wewe mlokole pure, kimbie dhambi, kimbie zinaa, jiepushe na umalaya, jiepushe na maneno masengenyo kuvunja moyo watu, matusi, maneno ya ukali yanatoka wapi? Mtu wa Mungu mpole, mnyenyekevu, mtaratibu, mwema, amejivika utu wema. Huyu ndio mtu wa Mungu. Lakini wewe mwenye fitina, wewe ni mgombanishi, wewe ni mharibifu wa kanisa, leo tunakuvua. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu afungue macho yako ya kiroho. Mungu akupe kukua kiroho. Weze kupambanua mema na mabaya. Weze kupambanua mtu mwema na mtu mbaya. Watu wabaya wafukuze, hata kama ni rafiki yako. Mama ni baba mchungaji wangu, niache.
Kila mitego ya uchawi naitegua.
Ila mitego ya uchawi naitegua.
Angalia, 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 sema naitegua.
Tegua.
Unajua unaposeti mtego kuna mwingine anategua. Yeyote aliyekutegea mtego uanguke, leo ukamnase kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Sema ukamnase kwa jina la Yesu. Sema mitego ya uchawi naitegua, tegua, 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 tegua. Ngoja, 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 niangalie, niangalie. Unajua kuna mwingine anasema anategua, anategua. Najua kweli una njaa, umechoka, lakini unatakiwa uwe strong kwa kile kitu unachokijua. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mitego ya maneno, walioniwekea, mashimo waliochimba, leo naenda kuitegua.
Mitego ya maneno walioniwekea, mashimo waliochimba, Naenda kuitegua.
Shughulika kanisa zima.
Rapasakaramayanta. Tunategua, tunategua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Tenda kwa jina la Yesu. Mungu akurudishie nywele zako kwa jina la Yesu. Nywele zako labda ni afya yako, rudia afya yako kwa jina la Yesu. Nywele zako labda pengine ni pesa zako, Mungu akurudishie pesa zako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu.
Makofi jamani, makofi.
Haleluya.
Amen.
Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, wiki hii ni ya wiki ya mwisho, tuwemo nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na wiki hii tutaangalia vipingamizi vinavyokuzuia kuvuka, vipingamizi vinavyokuzuia kuendelea mbele. Pengine umefungwa kamba na mchawi, usiende mbali. Pengine umefungwa kamba na watu wabaya. Tunaenda kukata kila kamba, kila minyororo inayokufunga katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ni wiki ya mpenyo, lazima uone mpenyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Jumapili ni kwamba makanisa yote, ila wale wenye udhuru tu, tutakuwemo nyumbani mwa Bwana, Mlima wa Moto, makao makuu kwa pamoja.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Itakuwa ni big Sunday ya miujiza, Jumapili ya miujiza.
Amen. Hallelujah.
Big Sunday to remember.
Amen.
Sunday to remember.
Hallelujah.
Tutaanza saa 12 mpaka saa 12. Haleluya!
Amen.
Wale watakaowahi mapema, hakika malaika atawangoja mlangoni kuwapa miujiza yao.
Amen.
Basi kazana kuingia nyumbani mwa Bwana kabla ya saa 1, miujiza inakungoja kwenye geti kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuwe pamoja basi, tumalize vyema kwa utukufu wa Bwana. Na kwa sababu huu ni mwezi wa wapendanao, tunapanga tarehe mwisho mwezi tutakuwa na marriage revival dinner party.
Hallelujah.
Shetani amevamia ndoa zetu, shetani amevamia nyumba za Wakristo ili mradi aweze kuleta aibu katika kanisa. Tunaenda kumpinga kwa jina la Yesu. Tunaenda kuchukua maombi maalum kwa ajili ya ndoa hasa za walokole kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nyumba zetu zinatakiwa ziwe paradiso ndogo, lakini shetani amefanya uwanja wa fujo. Hiyo roho ikashindwe, na muiombee siku ya marriage revival dinner party iwe kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Mahali hapa tukose watu pa kuwaweka ili wapokee miujiza yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mwende na baraka za Bwana.
Amen.
Mwende mkang'are.
Amen.
Mwende mkapokee miujiza.
Amen.
Kilichokuwa mbali kije karibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Simu zote zitaleta habari njema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea muujiza wako.
Amen.
Pokea kibali chako.
Amen.
Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda na amani ya Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, habari za uzima?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Frida James.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo ni nzuri sana. Tumepokea kwa kweli. Mungu ni mwema, tumepata kitu chema. Yani kwa ambaye hatambui atabaki kutokutambua, lakini mama yetu ni mwema. Tumepata vitu vizuri vizuri. Vinapendeza. Amen.
Amina.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Kajigiri au Ana Kajigiri.
Ibada ya leo umeionaje?
Ilikuwa tamu tamu sana. Yaani tumeuona ukuu wa Mungu, tumeona tulikuwa katikati ya uwepo wa Mungu. Mungu amefanya mambo makubwa, watu wamefunguliwa, urejesho wa vitu vilivyopotea, watu wamerejeshewa, na tunaenda kumuona sasa Mungu live, tunaenda kuvipata live, na kuanzia wiki ijayo, kuanzia kesho mtaendelea kusikia miujiza na shuhuda za mmoja mmoja jinsi Mungu anavyokwenda kufanya kwa ajili ya maombi ya leo.
Amina, asante.
Amen. Mwanangu, Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani mama?
Mimi ninaitwa Mama Agnes.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo nimependa sana, ni nzuri kwa kweli. Wameweza kufunguliwa, watu wengi wamependezewa nao, waliokuwa wamelala kiroho sasa wameamka. Kwa kweli ni nzuri, nimeipenda.
Amina, asante.
Asante.
Ubarikiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Faraja Chando.
Ibada ya leo umeionaje?
Leo ilikuwa nzuri na ina upako, na kweli tumerejeshewa kile kitu tulichokitaka. Amina.
Elezea kwa
Hai, Ni mambo mengi. Unajua mtu kama alikuwa anaumwa leo amerejeshewa. Walikuwa wanataka kazi leo wamerejeshewa na vitu vyote pia.
Amina, asante.
Amina, barikiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Joyce Damas.
Ibada leo umeionaje?
Namshukuru Mungu, ibada leo nimeona imeenda vizuri kabisa, watu wameponywa, wenye matatizo mbalimbali wamefunguliwa, imeenda vizuri.
Elezea kwa kidogo kwa ufupi.
Nimefurahia na hii ibada ya leo kwa kuwa watu wamefunguliwa wenye vifungo mbalimbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Abeli Abdoni.
Ibada leo umeionaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri.
Elezea kwa ufupi.
Kwa ufupi, ibada ilikuwa nzuri, ilikuwa na muono mzuri, ilikuwa ni ya kufunguliwa. Ndivyo ilivyo.
Amina, asante.
Asante sana.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Rogers.
Ibada leo umeionaje?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, hasa pale mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare alipokuwa akielezea kwa habari ya urejesho wa vitu vilivyopotea. Kiujumla, kiukweli nimeiona ni ibada njema kwangu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Edita Richard, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ibada leo umeionaje?
Ibada ilikuwa ni nzuri, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tunaenda kuona matokeo kuanzia sasa hivi. Kwa ufupi, yani ibada ni nzuri kiukweli, tunamshukuru Mungu.
Amina, asante.
Amina, ubarikiwe.
Amina.
Amen.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jonesia Juventi, nasitokea Kimalasuka.
Ibada leo umeionaje?
Ibada ya leo kweli namshukuru Mungu kwa maana mimi nilikuja nikiwa najisikia vibaya, nilikuwa nakiwa naumwa, miguu ilikuwa inanisumbua, lakini baada ya kufika mahali hapa nimemwona Mungu kwa kile kilichotokea. Namshukuru Mungu kwa kazi. Amina.
Amina, asante.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Edwin Tibenda.
Ibada leo umeionaje?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa na mambo mengi makubwa. Kitu ninachomshukuru Mungu ni ametukumbuka ile haja yetu, kurejesha vile vitu tulivyoibiwa. Ni kweli tulikuwa tunatafuta vitu vingi sana katika maisha yetu, lakini Mungu kakumbuka siku ya leo. Tumeomba mpaka sasa hii. Natumaini yale ambayo shetani aliiba, tunutu nini nini yote aliyoibiwa yote yamerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amina.